Wewe bi mkubwa. Maana wewe wala hujiheshimu. Sasa na leo nakuja heshima.
Mimi
Eh. Hivi unaambia sijui wanaume sijui uzuri hauishi. Kwa nini kwanza mimi najivunia uzuri wangu? Au mimi kwa nini najisifia mwenyewe? Mimi nasifiwa na watu. Hata sio nisifia wewe, nasifiwa na wanaume marijali. Kwa hiyo mimi nataka nisumbua wewe nihangaishi. Umeelewa? Siku ile pale nikustai kwa nyuma pale kwa dada yangu yule mbutu yule, nikustai sana. Unakuja pale unadandia gari kwa mbele utagongwa wewe.
Binti yangu, mimi ni mzazi. Sisi watu wa Tanga tuna kawaida moja. Sisi watu wa Tanga ni watu wenye heshima. Umenielewa? Ni watu ambao wenye taadhima. Pale unapopotoka sisi tunarekebisha. Umenielewa? Yaani tuko kama kifumbo cheza. Unapofanya mambo ambayo sio, mimi lazima nikunjuke na nikukunjue wewe, kwa sababu wewe ni binti yangu, unapotea. Unaacha mume kwa ajili ya kuhangaika mabarabarani. Umekosa nini mwanangu na mwili wote? Inaonekana ulikuwa unakula vizuri na unalala vizuri.
Yaani wewe unajisitiri wewe. Kama ungekuwa unajisitiri ungekuja kuvunja ndoa za watu pale kwenye mjengo ule. Alafu mimi nataka nikutane wewe mkwe wako yule, nimwambie wewe una lukodongo, uache kunifuatilia kwa sababu wewe unaendelea kunifuatilia. Mimi nataka nimtafute mkwe wako yule. Nimchane, nimwambie mkwe wala ajishikilie. Kama yeye leo kama zimtoshi tu uzima wake aende huko kwa kijijini. Kama hapa amekuja anataka uwali, basi atakutana na mimi. Yaani kama mimi ndimu, wewe limao, wote tutakutana.
Mimi
Mimi wewe usinisumbue, umeelewa eh? Mimi naenda huko nikikutana naye, sio leo, sio kesho, siku yoyote nikikutana na mkweo lazima nimchane, mwambie wewe mkweo nitahadharishe mimi hapa namba nyingine hii. Hii namba 9 haigawanyiki. Yaani 9 namba 4 kwa 5. Samahani. Sitaki.
Basi basi ameisha mwanangu, basi. Basi nimekosa mimi, basi. Basi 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 yameisha.
Yaani ndio tutafuatana, lakini mimi sitaki mazoea sina.
Ndio maana nakwambia nisamehe mimi.
Tena huko baki nyuma, mimi nitangulie, sitaki. Baki nyuma. Sitaki mimi kufuatana na wewe, ushanitibua mimi.
Karibu.
Asante. Naona unajidai.
Najidai. Najidai na kunywa juisi.
Eti eh?
Huko ndo kujidai.
No. Haya bana, haina shida. Mimo, Mimo.
Shikamoo bibi.
Marahaba, nipe chai. Nipe chai.
Bosi kasema hivi, leo shaya kwa hamna.
Hapa hapa. Yaani bora hata nilipokukuta, lakini ningekukuta huko kwa wapangaji wako huko ningekutia aibu. Yaani hapa ndo nimekuja nimekunuia na wai nimetoka nyumbani nataka takangu. Kwa nini unataka kunipa takangu mwanaume?
Kwa taarifa yako ndio ninakwambia sasa. Talaka nitatoa ninavyotaka mimi. Siku na saa na tarehe na mwaka wa talaka nitatoa ninavyotaka mimi. Sio kuniforce force kama hivyo unavyotaka wewe. Unaelewa vizuri? Mimi leo nimekuoa kwa wazazi wako. Umeshaelewa vizuri eh? Kwa hiyo talaka nitatoa kwa wazazi wako.
Unipi talaka sababu gani? Ninaitaka talaka mimi. Mimi mtoto wa kike. Yaani kwanza subiri. Maana hapo ushanichanganya. Maana wewe unanichukulia hizo hizo, mimi unanichukulia poa, si ndio eh? Maana nishakuchoka sasa hivi. Kahaba wa kiume wewe. Maana wewe kahaba na wewe kahaba mwenzio kidawa wewe. Nyinyi wote makahaba. Tena wewe kahaba wa kike, wewe kahaba wa kiume. Ninachotaka talaka yangu. Mimi hapa ninapendeza sasa hivi. Nina madanga yangu mjini. Nina danga langu la maana, sponsor linanisaidia. Hapa ninapendeza sasa hivi, nabadilisha vijoa, nang'aa. Nywele nabadilisha masaa 24 nabadilisha, nikitaka kuweka rangi, nikitaka kuweka sijui wigi, nikitaka kuweka sijui nini, nikitaka kusuka hebo hebo, nikitaka kusuka vitunguu, sijui nikitaka kujiachia hivi ninafanya. Lakini kwako hivyo vyote sikuviona. Muda wote kijola kinanuka kikwapa, lakini sasa hivi muda wote nakwambia vipatimu, wewe mwanaume gumegume ulioshindikana mwenda azimu, nataka talaka yangu na utanipa.
Mimi share hakuna. Kwa sababu gani share hakuna? Eti? Share hakuna mimi. Jamani, nyumba ya mwanangu kila kitu Cha mwanangu, pesa za mwanangu zinatumika humu ndani kuanzia asubuhi mpaka jioni. Nile mimi mama yake. Wewe mbona unakula? Anatamka kabisa kwa ulimi wake, hapa hakuna share. Yule mtoto akamzaa yeye.
Sasa binti unamlaumu nini? Yeye kapewa maagizo, share yako leo hakuna.
Ina maana mwenyewe huna akili kusomea. Watu wanakunywa juice. Ina maana hujui kwamba nataka kula. Ina maana hujui kwamba nataka kula.
Mama.
Mwenyewe huna akili. Huna akili.
Usimpige mtoto.
Hebu toka. Toka.
Jamani, hawe unamuonea.
Kila kitu humu ndani cha mtoto wangu. Anatoka asubuhi anaacha share kwa ajili yangu mimi, nyumba ya kwake, pesa za kwake, natakiwa ninywe chai. Na anajua kwa mimi natakiwa ninywe chai. Leo anasema kwamba hakuna share yake. Ana madaraka gani ya kuongea hivyo yeye? Yeye ni nani humu ndani? Yeye kaolewa tu.
Sio kielewa tu bali kuja nataka talaka, nataka hivi, nataka hivi. Never. Na kwa mazingira hayo, na kwa mazingira hayo, nenda kuhakikishia jambo hili moja. Ukizidi kunifusifusi sio lazima wa talaka. Hey, nitakufa utanikalia hela.
Yaani ndo hapo hapo nikakununulia simu ya panya. Sasa hivi simu ya panya dakika chache nyingi, duka hilo hapo nakuletea. Tena ukifa ndio vizuri kanipunguzia mzigo. Yaani ndo basi itakuwa hapo talaka tena niishi hapo. Na mimi na mambo yangu na hela sikai.
Sasa kuja nikwambie kitu sasa. Swala la talaka unaweza kulipata leo kesho. Lakini nilivyokuambia kwamba ukizidi kunichanganya utakaa heda. Hata nilipo kwa taarifa yako ninavyokuambia nina miaka kama 30 ya kuishi. Sasa wewe unafurahia mimi nife, wewe ufurahie kaida. Yaani miaka 30 kutoka leo ndio mimi nitakufa. Sawa eh? Hiyo la kwanza. Alafu la pili, swala la kuja kuwasumbua wapangaji wangu ndani sipendi.
Bizuki, una roho mbaya. Huyu mtoto kutakiwa kumpiga. Pili, kapewa maagizo hakuambie. Yana mamlaka gani humu ndani? Wewe umekalia nyumba ya mwanangu, sijui sukari mwanangu, si nini nini. Umesahau kama nyumba ni mwanamke.
Nyumba ya mwanangu, nyumba ya mwanangu, nyumba ya mwanangu.
Kwani nyumba nini? Sasa umeamka asubuhi unaanza kuranda na njia kwa majirani, wewe ni diwani. Ndio afu unakuja kumwamsha mtu, cheka wapi? Hii nini? Mungu Mungu, msimsingizage Mungu. Alafu ndio maana nikakwambiaje mkubwa mwenzangu, tuondoke kuepukana na hii aibu.
Ila mimi nasema inshallah Mungu yupo. Yote yanawezekana. Mimi nasema inshallah.
Shawa hiyo.
Inshallah.
Shawa gani? Pole. Basi, msamehe muda yule. Msamehe bure chizi yule. Basi, pole. Najua umeumia. Pole sana. Da. Watu wengine vichaa.
Kwa wapangaji gani uliokuwa nao? Wapangaji hao kina Kidawa wasiojielewa. Vinuka mkojo unaotaka wewe. Hata wanisumbui. Wala sina muda wako nilipata talaka mimi nitakanyaga. Mimi nina muda kukanyaga hapa nyumbani kwako. Toa talaka kama utaniona mwenda azimu wewe.
Sipendi, napata sana taarifa zako. Sipendi. Umeshaona vizuri wewe? Sipendi, sipendi, sipendi. Wewe unakuja ndani unasumbua sumbua watu, unasumbua kina Kibao, unasumbua kina nani, kina nani, kina nani. Wewe si umeshaondoka mwenyewe. Na nimekuambia talaka yako itakufuata nyuma, itakufuata. Ishakufuata sasa hivi. Sijakwambia wewe talaka, nimekwambia talaka yako itakufuata. Ina maana mimi ndio nitatoa talaka. Sio kwamba wewe uje kudai talaka. Na unadai talaka kwa mazingira kama hayo. Piga mwaka sasa, huwezi kupata talaka. Kwa nini mwanamume mmejielewa gentleman? Siwezi kutoa talaka kwa jinsi ambavyo unavyotaka wewe. Utachina kwa taarifa yako.
Oh. Mimi mambo vipi?
Poa.
Mbona unaona kama huna amani vile? Vipi unaumwa?
Hapana.
Wewe kazi nyingi unachoka, unashindwa hata kuongea. Unashindwa kuongea wewe. Unajua ni rafiki yangu sana. Mimi ndo mtetezi wako. Umesema kwenu wapi vile?
Songea.
Songea, Songea, Ruvuma. Ruvuma ni mbali. Kutoka Ruvuma mpaka Dar es Salaam ni mbali sana. Ni mbali mno.
Nadhani wazazi wako wanakutegemea, utafute wapelekee, au sio? Kwa sababu ungekuwa nyinyi mna pesa usingekuja hapa kufanya kazi, lakini uelewe kwamba wazazi wanakutegemea. Nao umekaa tu, umekaa tu. Najua wewe una siri zangu nyingi sana. Una siri zangu nyingi sana. Kwani mangapi nimefanya? Umetulia hata kuongea. Mimi nakupenda unajua. Alafu wewe mara ngapi unatoka unafuata vibwana vyako nje? Nishawahi kusema mimi? Mimi najua kila kitu. Najua kila kitu. Umenielewa eh? Sasa nakwambia hivi, ile tabia yako mimi ya kutoka narudi kusema bosi kaniambia, bosi kaniambia eti mimi eti sikupe chakula. Hivyo una akili kweli?
Ujue utakuja kumuua mtu wewe. Yaani tukasimama kabisa, kwani msiniite tu jamani? Sipendi bwana.
Mke wangu, naona umeganda sana kuangalia mbele. Nikasema hiki nini? Nikajua sinamu la bismillah. Ndio maana nikaanza kukunyatia.
Lakini bibi, mimi nafuata amri ya bosi.
Ah, hiyo amri ya bosi ndio inakuchanganya. Mambo ya kuambiwa changanya na ya kwako mwenyewe. Hizo akili za kuambiwa changanya na za kwako. Si unaelewa kabisa hii nyumba ni ya Chisa, si unajua? Hii ni ya mwanangu mimi, ila mimi nakuwa mpole kwa sababu Chisa kesha anzisha familia yake. Umenielewa? We mwenyewe huna akili kwamba mimi huyu bibi mimi ni akitoka huko nifitie chakula. Huna hata huruma. Huna mapenzi.
Bibi, lakini mimi nafuata amri ya bosi.
Oh.
Nisipofanya hivyo bosi ananikata mshahara.
Ah, unakata mshahara? He, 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 he. Hili swala ushalifikisha kwa mjumbe? Unakatwa kwa mshahara? Ushaenda kwa mjumbe kushtaki?
Hapana.
Usiogope. Nenda kashtaki upate haki zako. Wafanya kazi wa ndani bwana, sijui mkoje. Hii ni haki yako. Yeye mbona anatoka naenda kazini? Angekuwa anafanya hivyo anavyofanya yeye, angekuwa anafanya kazi. Wewe una haki zote. Serikali sasa hivi ni imara. Usikubali kabisa eti kitu kidogo unakatwa mshahara. Kwani usiende kuripoti kwa mjumbe? Au nikakuripotia mimi? Nikakuripotie?
Hapana.
Kwa nini sasa?
Nitaenda.
Usiwe mjinga. Hapo unafanya kazi, wazazi wako wanajua kabisa mtoto wetu yuko Dar es Salaam anafanya kazi. Wanasubiri vimshahara kidogo, wenda kanunue vichumvi, vijisukari, na sukari si vilipanda bei. Imepanda bei kweli kweli, ila wanakusikiliza wewe mtoto wao. Ufanye manuva yoyote yale, uwapelekee senti. Leo tena unakatwa mshahara, alafu umekaa unakuwa mwoga mwoga. Ni wafanyakazi wa ndani bwana, sijui mkoje, sijui. Usikubali. Alafu hapa fanya kazi vizuri, changamka. Alafu wewe unauma eh?
Hapana.
Sasa mbona umekaa mnyonge? Alafu unakuona mitangu nije wewe huli vizuri. Si tunakula misosongolo nini, lakini wewe kidogo umeacha. Na ndio maana unakuwa huna nguvu. Acha ujinga. Mimi nakusikitikia sana. Songea mbali kule, songea mbali. Wazazi wana shida kule. Chumvi, sukari, uwapelekee wewe.